Anateseka bila huruma, analala njaa, hana baba wala mama, daily majanga. Uo, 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 Uganda.
Habari za jioni ndugu zanguni.
Salama.
Nimewaiteni hapa, kuna jambo limetokea. Sasa nataka tulijadili ili tuliweke sawa. Eric, hem jielezee.
Mjumbe, ipo hivi. Mimi nilikuwa napita kule juu mzizini, ila wakatokea hawa vijana. Mjumbe, hicho ndicho kilichotokea.
Mjumbe, mimi ninachotaka hapa amrudishie ndugu yangu simu yake kabla jua halijazama. La sivyo tutajua kuwa mzimu wa Nyari ni wa Guraya ama ni watooni. Wazima wakula kongwa kazi nyinyi.
Kula wewe. Unatuchukuliaje? Umetuzoea au sio?
Hata kasimu.
Basi fresh. Sitaki mazoea.
Eriki! Eriki! Njoo ni mimi dada yako.
Yaani dada, wewe si nimekuacha mbali wewe. Umefikaje huko?
Yaani da, mdogo wangu, wewe acha tu. Wale watu hawafai hata shilingi. Na sidhani kama yule mjumbe watu amemwacha salama.
Lakini dada, wewe uliniambia niache ugomvi. Ila lile panga lile nitaka nizuie mimi. Alafu ungeona show yake pale.
Hapo sasa unanipandisha boti. Hebu nishushe. Au hapo. Au hapo. Yo, kumbe muoga eh? Nenda ndani huko.
Oh, sio tu. Nzuri wale.
Du, kuna watu hapa duniani maadui maadui rasuli. Hebu nenda niondoke.
Haya, mtoto mzuri, gari limeshafika sasa. Kazi kwako, lete mapeni.
Haya, niambie Kitungi, vikuni hivyo bei gani?
Hivi lete buku hizo mbili tu, maana natoka kuzikata huko mbayo mlima wa msitu wa Amazon.
Wewe Kitungi, hivyo vikuni wewe nenda navyo tu, sababu naitolea wapi hiyo pesa mimi?
Uganda usanii, fanya mambo yako basi chapu, maana gari haijawaka toka asubuhi haijapata dizi.
Hapo Sawa. Naelewana mtu wangu.
Sasa ukipika ugali niwekee, maana hii ndio nyumba namba 1. KKB, kula kulala bure.
Haya, sawa.
Kiboga, kiboga. Wewe nadhani hunijui vizuri wewe. Tena kwa fuata kwenye anga zangu nitakata pua yako hiyo.
Stop kali tatu. Yaani njoo taratibu. Yaani njoo taratibu. Sokata pua, mkate pua nani? Mkate pua nani? Hivyo unaniweza mimi? Unaniweza? Alafu jiangalie. Jiangalie kwa unazungumza na nani? Namba kubwa nitakukanyaga.
Eti namba kubwa. Tena sitaki mazoea naye kabisa, nitakuchafua sura. Usiniletee shughuli zako za samaki, mwangalie fupi kama kufuli.
Wewe tena uishi hapo hapo na unikome wewe. Eti mfupi kama kufuli. Mfupi mlizae. Mwangalie mwili kasi badume. Yaani shapu mbaya, haieleweki. Yupo cheka tena so nje wala ndani. Wewe. Mwache! Mwache ni hebu sogea.
Dada, dada, samahani. Dada, ni kitu gani ambacho kinakuuliza? Maana mwanamke hawezi kulia pasipokuwa na sababu. Bila shaka una maumivu.
Ni kweli kaka, huko nilikotoka sio kwema, sio salama kabisa. Eti ungejua ungeniacha tulie kaka.
Sawa. Sasa wewe unajua machozi ndio suluhisho ya maumivu yako. Sasa acha uoga wa samaki, muda wote anatoa macho, hata kama yuko kikangoni. Kuwa mpole. Hebu niambie tatizo nini?
Hakuna kingine zaidi ya mapenzi kaka. Mapenzi yanautesa sana moyo wangu. Mapenzi yananipa maumivu kakaangu.
Ala, kumbe ni huyo mdudu asilia anayesumbua ulimwengu. Sasa utalia mpaka lini? Rafiki wa mapenzi ni moyo, na hujawahi kupendana hata siku hiyo moja, sababu mapenzi aliupenda sana upendo, na moyo ndipo ulipochukia ukakataa marafiki hao watatu, na huo basi ndio ujinga ambao mpaka leo unasumbua.
Ni kweli kaka, sijawahi kuwa na faraja tangu nina rafiki Upendo. Upendo unaniumiza sana kakaangu.
Pole sana dadangu, nashukuru kwa kuelewa hilo. Sasa basi, acha kumpenda rafiki upendo, mpende furaha. Furaha na shoga yake anaitwa Amani, wanaishi kwa amani kabisa. Sijui umenielewa?
Ni kweli kakaangu, sijawahi kuwa na faraja tangu nina rafiki Upendo. Upendo unaniumiza sana.
Chiku mpenzi wangu,
Abe.
naomba univumilie, nitakuletea kila unachotaka.
Maana si unajua siku mbili tatu nimepata matatizo. Alafu lazima nitakupa. Maana wewe ni kama maisha yangu. Yaani my queen, my oxygen. La azizi, nakupenda sana.
Mimi nimechoka bwana. Kila siku maneno yako ni hayo kwa hayo. Kama unipendi, niambie nikatafute mtu mwingine. Maana ahadi zako ni za uongo kabisa.
Hapana Chiku, mipango yangu ipo pale pale. Au wewe hutaki kuwa na mimi? Yaani Sam namba moja hapa kijijini. Yaani kijana mstaarabu. Eti mtoto mzuri.
Nataka mpenzi wangu. Ila timiza ahadi zako kwanza. Sio kila siku nikufanyie wewe tu.
Sawa, nimekuelewa. Nitakufanyia hivyo kwa sababu nakupenda.
Ehe, haya wewe mnatoka wapi? Hivi hichi kibinti unakijua vizuri wewe? Ama unajikuta shababi sana, si ndio? Sasa kitakukuta kama kilichokukuta mwanzo.
Eric, kwani huyu nani? Mbona maneno yanatoka kama kanyunguru chako?
Chiku, huyu ni dada yangu. Ana haki zote za kuniuliza kama mdogo wangu.
Richa maneno go uwe. Hivi wewe unajikuta nani mpaka unaniuliza maswali utasema nyumba ya kwako vile? Eric, niondolee hii shida na ukome kukanyaga hapa. Mwana Isaya usuna haya wala usijua vibaya wewe. Mshenzi wa Mungu.
Ha? Eric, huyu dadako vipi?
Chiku, inavyoonekana haipo sawa. Naweza kwenda.
Isheni.
Teya, karibu mpenzi wangu. Hakika ahadi zako ni za ukweli kabisa.
Sikutaka kukukwaza, ndio maana nikafanya unavyotaka. Ningefanya tofauti, ungeniona sikupendi.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Teya, karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Asante. Ila Zimbwe mpenzi wangu, sitakaa sana.
Hamna shida, bali umefika. Nafurahi kwa uwepo wako kwa muda huu.
Sira kurani Sira jamba Sira kurani Sira jamba Sabi Quantify donda sawa. Mambo Uganda, rafiki yangu, vipi? Nyanya ya jambo?
Nyanya jambo, anakusalimia. Nitegemea nitakuta nyumbani nije kukueleza kilichojiri huku shuleni, lakini kumbe ndo narudi.
Ala, nilichelewa kutoka na saa hii ndio narudi rafiki yangu.
Sawa. Yule ni nani?
Yule ni rafiki yangu anaitwa Zimbwe. Nilisoma naye shule ya msingi.
Haya, sawa. Twende nyumbani basi nikamsalimie mama.
Tena jana tu alikuulizia mama, na leo akikuona atafurahi sana.